Nao wakuje kuadhiri hao mamama. Unaona, hiyo ni kitu serikali inajua hii ngunzi zinatoka wapi. Juu kama opposition ndio wanataka hii kitu, wanapigania watoto wapate kazi. Juu hiyo wazazi, kama huwezi fanya kama mtoto hana kazi na anataka pesa, mpaka alilie yule mtu anampatia pesa ili ajue vile anaweza fanya kazi na amepewa pesa, mpaka hata yeye atende hiyo kitendo juu amepewa atende, kama kuua na umepewa 50. Hata sisi hatutaki watoto wafanye hiyo matendo. Sisi kama wazazi tunataka watoto wetu wakae kwa amani na watoto wasipewe pesa. Juu wakipewa pesa na yeye mwenyewe atafanya hiyo kitendo, na sisi hatutaki watoto wafanye hiyo. Ndio ni sisi wazazi tunalia, watoto wakipewa pesa ndio watafanya matendo.
Naam, moja kwa kuelekea pale kuna mwana bodaboda ambaye atakuwa anatuambia labda ameathiriwa vipi kuhusiana na usalama ama pia usafiri wa leo. Karibu sana.
Kwa majina mimi naitwa jina ya mtaa Mandefu, na mimi ni mchapakazi, mpenda kazi, napenda kazi yangu. Lakini kuna kitu inanihudi kwa hii serikali ya Hasra. Kitu moja inanihudi ni ile vile wanaoperate serikali yao. Hakuendangi hivyo na hatukutarajia hivyo. Tulikuwa tunatarajia Hasra atuweke pamoja, tuwe Kenya moja na tufanye kazi kwa bidii tujisaidie. Lakini mahali imefika, nataka kumkosoa Hasra mwenzetu mwenye alisema mimi ni Hasra nitaangalia mahasra. Angalii mahasra. Alisema ataangalia dynasty. Na saa hii yeye ndiye amekuwa mdynasty mkubwa. Sababu gani? Kitu moja, ana wale wazee wameretire kutoka ugavana, wameretire kutoka kazi ya juu juu, wako na pesa, ndiye anarudisha kwa serikali. Amenyima hawa watoto wanatumia kama magoons. Watoto wenye wamesoma wako na madigri, hata akitaka kuhaki ya M-Pesa yangu kwa hii simu yangu mnaona hapa, huyo mtoto atahaki na atatoa pesa. Kumaanisha hawa watoto wamesoma, watafutiwe kazi. Kitu ya kwanza angefanya kwa kule kuajiri wale wazee, angeajiri hao vijana ndio tungeridhika na yeye. Sisi ni wazee, sisi tuko na watoto, watoto wetu waajiriwe, waache kuwapea shilingi 1000 eti waende kufanya maandamano, waharibu maandamano ya Gen Z. Maandamano iko kwa nini? Kwa constitution. Na kama iko kwa constitution, wakae chini waangalie hiyo maandamano itaenda aje, security ikuwe ni kusaidia hawa watoto wafanye maandamano, sio kuwachapa, sio kuua watoto wa watu. Mtu ameuza zamba, amesomesha mtoto na unakuja kuua. Hiyo kitu imetukasirisha sana, na siku ya leo itanikasirisha sababu, yani imenikasirisha sababu sijapata pesa. Leo nilikuwa nimetoka niaso kidogo, lakini naona barabara ndio hii. Hakuna gari, ukiangalia pande hii hakuna gari, ukiangalia pande hii hakuna mtu anaenda kazi. Hiyo ni mbaya. Na wale vijana nawaambia wale vijana mnapewa 1000 mnaenda kuvunja duka ya mtu, muende muache hiyo tabia, sababu huyu ni hasara, amechukua loan akaweka duka ya milioni 1 ama ya 500, unaenda unavunja. Huyu mtu atatoa pesa wapi ya kulipa ile loan? Na ni hasara mwenzako. Si kwa nini hamwezi enda kuvunja zile vitu za serikali, mnavunja za hasara mwenzako? Hiyo tabia ya maguni, si mnapewa pesa, muachane nayo. Kwa hivyo mimi nasema serikali ina nini? Serikali ina support hao maguni. Ukiangalia pale Western, opposition ilienda vizuri kwa nini? Kwa tour yao vizuri, wakamaliza vizuri. Alafu unapata mwanasiasa ameleta mpaka picha zake za t-shirt zimeandikwa hapa eti ni nini? Ni governor, ni senator, anapea goons marungu wakuje kupigana na maaskari wako hapo nyuma. Hiyo tumewagoni, sio mzuri. Mwachane na hiyo tabia.
Sasa hivi tunaona kwamba huenda kuna utofauti kati ya polisi na Wakenya, manake ukiyaangazia yale maneno ya hapo awali ya waziri wa usalama ambaye ni Murkomen akisema kwamba shoot and kill, tunaona kwamba ni tunaambia serikali vipi hasa, manake wakati matamshi yanatoka hivyo kule juu, basi inamaanisha kwamba huko chini pia wananchi wataathirika na pia kutakuwa na ile enmity kati ya serikali, wale polisi na wananchi.
Mimi kitu naweza jibu, kwanza mtu anaitwa Murkomen, yeye ndio security. Na wakati anasema shoot to kill, yeye hana mtoto.